Let's be ready for the national anthem, please. Tanzania and Kenya.
Karim Mandonga mtu kazi. Hii ngumi ya mabomu sasa.
National anthem. Makofi. Kenya.
Amefika ulingoni, anapambana na mwenetu ambaye anajulikana kama Daniel Wanyonyi. Ni katika ukumbi wa KICC ndani ya gatuzi la Nairobi. Kwa hiyo leo tunataka kujua nani atabaki kuwa uwigo na nani atabaki kuwa mzigo kati ya Mandonga Mtukazi kutoka nchi jirani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenetu ambaye anajulikana kama Daniel Wanyonyi. Ikikumbukwa ya kuwa Mandonga Mtukazi ni mtu mwenye ushawishi mkubwa zaidi nchi jirani ya Tanzania na hata hapa Kenya na Afrika Mashariki kwa ujumla.
Take us out of the ring.
Kwa hiyo zama pale YouTube kwenye channel ambayo inajulikana kama Habari 254, bonyeza kitufe cha alama kengele na vile vile usisahau kubonyeza kitufe cha alama subscribe.
Wasaidie tokeni kwa ulingo. Raundi ya pili.
Ni mchuano ambao unaenda kwa raundi 10. Kwa hiyo tumeshamaliza moja, tumeingia kwa raundi ya pili. Mandonga Mtukazi anamenyana na Daniel Wanyonyi kutoka Kenya.
Sugunyo. Sugunyo, Sugunyo, Sugunyo.
Mara nyingi huwa anasema kuwa siku ya nyani kufa hata kinyozi ukosa wembe. Mandonga Mtukazi. Ikumbukwe ya kuwa tuko ukumbini KICC ndani ya gatuzi la Nairobi nchini Kenya. Ni mchuano ambao ulikuwa umesubiriwa kwa hamu na gamu, mchuano kati ya Mandonga Mtukazi na mwenyetu ambaye anajulikana kama Daniel Wanyonyi. Mandonga Mtukazi. Jamaa anawajibika pakubwa kuhakikisha kuwa amepata tija.
Acha mnyoroshe live sasa.
Ukumbi wa KICC umejaa pomoni, watu wamekuja kushuhudia mchuano kati ya Mandonga Mtukazi na mwenetu ambaye anajulikana kama Daniel Wanyonyi. Huyu pia ni bingwa aisee.
10 seconds to go.
Hapo mwanzoni kuna video ambazo zilikuwa zimewekwa mtandaoni zikisema ya kuwa mechi ama mchuano ambao ulikuwa unatarajiwa kwa hamu na gamu ulikuwa umeanza.
Mwisho ya raundi ya pili. End of round two.
Sasa ni video za uzushi tu. Mechi ndio imenoga sehemu hizi, mchuano niseme hivyo.
Corner blue selected Mandonga Mtukazi. Na kona nyekundu naye Daniel Wanyonyi.
Raundi ya pili ndio hiyo imeisha, tunaelekea kwa raundi ya tatu. Ikumbukwe ya kuwa mchuano huu unaenda raundi 10. Kuna mwanadada anapita pita pale na bango, na ni bango la kuashiria zile raundi ambazo tumeshaenda.
Raundi ya tatu.
Mandonga mtu kazi unampa kiwewe Daniel Wanyonyi. Mandonga ameamua kuenda kiundava undava kule uligoni, wanasema kiundava undava. Mandonga mtu kazi. Aha. Ni kelele za Watanzania ambao wamesheheni sehemu hizi ukumbini KICC ndani ya gatuzi la Nairobi. Kwa hiyo wametinga maeneo haya kushabikia mwanao ambaye anajulikana kama Mandonga Mtukazi. Na Mtukazi anawajibika pakubwa kuhakikisha kuwa amepata ushindi na tija chanya kwenye ndondi.
Sasa tunacheki dunia nzima waibe tena na tushaona kumbe una na hii ni kibonde kweli. We. Siampige tu KO tujue tumeenda. Juu ataiba. We, Mandonga
Mjomba, mjomba, njoo hapa, njoo, njoo, njoo. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Amani.
Njoo hapa, ongea. Unaitwa nani?
Naitwa Amani Godfrey.
Umetoka sehemu gani?
Mimi ni mzaliwa wa Arusha.
Ongea kwa sauti aisee.
Ni mzaliwa wa Arusha.
Chimbuko lako?
Marinara.
Oh, sawa sawa. Kwa hiyo leo umefika sehemu hizi itakuwaje?
Nimefika tu nishuhudie huyu jamaa apigwe tu knockout, ngoma ishe hivyo. Asiende hata raundi nyingi.
Oh, safi safi, asante, nimeshukuru.
Asiende raundi nyingi. Ndio ongea.
Tumekoma nakuja. Mshamshana kwanza nakuja brother.
Jamaa ametuibia pesa na watu wakilishe hii hapa.
Tumeibiwa mkanda sisi.
Ha?
Na hiyo nayo wanajionea. Uwa baba uwe mshipi tumenyang'anywa.
Lakini si
Tumenyang'anywa mshipi.
wamesema Juma amepoteza tu vizuri. Jamaa wenu amepoteza tu vizuri.
Baba show naiona, show naiona. Uwa baba uwa. Tukazi uwa. Mshipi imenyang'anywa na nje. Mshipi wamepewa bure.
Kelele za Watanzania ambao wamefika sehemu hizi wanasema kuwa mechi ama mchuano kati ya Rayton Okwiri na Mtanzania ambaye anajulikana kama Juma haikuwa sahihi.
Wamepewa bure kwani uongo? Tumenyang'anywa mshipi, show naiona.
Wanasema kuwa Juma angepata ushindi, lakini wamembeba Rayton Okwiri ambaye ni Mkenya.
Hiyo nayo mnaiona baba, mpe mshono, mshushie mshono.
Ni yule mwanadada bado anapita pita, anabeba bango, ni bango ya kuashiria zile raundi ambazo tumeshaenda. Vipi?
Unaona mtukazi anafanya mambo.
Ongea kwa sauti wakusikie.
Mtukazi anafanya mambo, mshipi tumenyang'anywa, sasa tunasubiria, tunataka tupeperushe bendera sie.
Unaitwa nani?
Naitwa Ruby, Tanzania, Tabora.
Unatoka sehemu gani? Safi safi safi.
Nimekuja kushuhudia show ya mzee Mtukazi.
We ni Mzaramo, Mnyakyusa, Mjaluo ama Mchaga?
Mimi Mnyamwezi.
Mnyamwezi. Safi safi, asante. Mandonga.
wewe Mandonga
Wanasema Mandonga anakuja na mababu, lakini Daniel Wanyonyi amejaliwa ufundi wa kupitiliza. Anamwendea kiundava undava.
Piga Mandonga ameshinda shida.
Ehe.
Waibe tena. Huyo ni Manyonyo. Ua, ua. Ua Nyonyi hamna kitu. Ua, ua, ua. Mandonga ataua. Wake, yani ukumbi umenyamaza. Ua baba. We, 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 we baba, utaua. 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 Ua Nyonyi hamna kitu. Mandonga usiue. Alafu ambio sio champion nyumbani, we kibonde.
Wanaenda kupata kopo la maji.
Mtukazi. Mtukazi.
Mandonga atabaki kuwa mtukazi. Makala haya nakuletea mbashara kutoka ukumbini KICC ndani ya gatuzi la Nairobi. Mandonga Mtukazi anawajibika kupata tija na ni tija chanya. Wanasema kuwa Wanyonyi amejaliwa ufundi, lakini Mandonga naye amejaliwa kasi na mbwembwe balaa. Kwa hiyo siku ya leo tutapata kujua nani atabaki kuwa wigo na nani atapata ushindi kati ya mababe hawa wawili, Mandonga Mtukazi na Daniel Wanyonyi, yani mwenetu.
Mandonga ni nani?
Huyu ni Mkenya.
Usiue! Usiue baba.
Hayawi hayawi huwa na mara nyingi wanasema kuwa siku ya nyani kufa hata kinyozi ukosa wembe. Mandonga Mtukazi anaupiga mwingi. Ni kama amemlemea Mkenya. Mkenya anajikokota, lakini Mandonga Mtukazi anahakikisha kuwa yeye amefanya vitu ipasavyo.
Wewe aibu umebeba. Haya, mtoto huyo, mtoto huyo.
Mtu kazi amewajibika pakubwa, lakini sasa tunasema kuwa Mandonga amebaki kuwa wigo na Daniel Wanyonyi atabaki kuwa mzigo.
DJ, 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 DJ. DJ, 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 tafadhali. Wanyonyi anataka kusema kitu, Wanyonyi anataka kusema kitu. Unasema umeamua unataka kusema chochote. Je, hii mechi uliokuwa nayo?
Mechi nilikuwa nayo matayarisho kidogo ilikuwa na
Wamekuja na mbwembwe, wamejaa, wameondoka, wamepoa.
Okay. Winner by TKO, referee has officially declared.
Wamepoa, wamekuja na mbwembwe.
Waambie hata belti tumechukua tumenyang'anya bado. Hiyo belti ilikuwa yetu bado.
Winner by TKO,
Hiyo belti bado ilikuwa ni yetu, wakatunyang'anya. Lakini tumechukua hii hapa ina mambo.
the judges' decision is
Jamani, wamepoa, hawajapoa?
Karim Mandonga is the winner through TKO in round number 6.
Huyo ndio Mandonga.
Wasije wakajisingizia eti ameuza game, hakuna game ameuza, hiyo amepigwa.
Makofi wazee.
Mama hapa mbele ongee. Njoo, njoo huku.
Pia waambiaji wa Tanzania wasije wakasema eti wameuza game. Hiyo game wamepigwa.
DJ, DJ,